Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Nichukue time yangu kukushukuru wewe ambaye umechukua time yako na wewe kuweza kutuamini na kutazama habari zetu ambazo tunaziweka hapa hapa Dream Online TV. Lakini kama unatazama video hii na hapo chini ya video hii kunasomeka maneno subscribe kwa rangi nyekundu, basi yabonyeze mara moja, na ukishabonyeza mara moja itakujia kengele, ibonyeze pia mara moja, na hapo tayari utakuwa ni mwanafamilia wa Dream Online TV. Pale tu tutakapoweka habari zetu utakuwa unazipata kwa muda na wakati ulio sahihi. Lakini kama maandishi subscribe yanasomeka yakiwa hayana rangi nyekundu, basi yaache kama yalivyo. Wewe tayari ni mwanafamilia wa Dream Online TV na tunakushukuru. Bana, mimi naitwa Rehema Kavishi ambaye nitakuletea taarifa inayohusiana na kichwa husika unachokiona chini ya video yako. Jana katika jiji la Dar es Salaam kulikuwa kuna presi baina ya waandishi wa habari pamoja na wanabongo movie wote, yani waigizaji wa filamu hapa nchini, ambapo aim kubwa ama lengo kubwa lilikuwa ni Bongo Movie kuweza kutambulisha njia sahihi ya Watanzania wote na wasio Watanzania waliopo ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania kuweza kutazama kazi zao ambazo wanakuwa wanazifanya, zitakuwa ndani ya app ambayo walikuwa wanaizindua jana inayojulikana kwa jina la Swahili Inflix. Lakini presi hiyo ilihudhuriwa na Bongo Movie karibia wote wakiongozwa na Steve Nyerere, lakini alikuwepo Irene Uwoya, alikuwepo Aunt Ezekiel, alikuwepo Steven Jacobo JB, alikuwepo Vincent Kigosi Ray, alikuwepo Chuchu Hansi, alikuwepo Mkwere, walikuwepo wasanii wengi wengi wa Bongo Movie la ambao waliweza kuhudhuria pamoja na waandishi wa habari. Katika tukio hilo la kutambulisha hiyo application ya Swahili Inflix, basi kulitokea tukio lingine ndani yake, ikiwa ni baada ya Irene Uwoya kuweza kukaribishwa kuongea na wananchi kupitia vyombo vya habari. Basi aliweza kuongea vizuri na kueleza kwamba siku hiyo ya kutakuwa kuna uzinduzi ambao uzinduzi huo utafanyika tarehe 31 Agosti, ambapo utakuwa ni uzinduzi rasmi wa Swahili Inflix ambapo utafanyika jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Mlimani City. Hivyo Irene Uwoya aliwaambia itakuwa ni siku ya mapinduzi, haijawahi kutokea popote pale, na kuwaomba kwamba siku hiyo basi waandishi wa habari waweze kutupia, kuvunja makabati na wao watokelezee kama wao watakavyotokelezea, ikiwezekana waweze kuvaa suti katika siku hiyo, kwani itakuwa ni siku ya kipekee sana. Mara baada ya kumaliza kuongea na waandishi wa habari, basi Irene Uwoya aliamua kuwashukuru na kushiriki furaha na waandishi wa habari kwa kuwatunza pesa. Wakati akiwatunza pesa, basi lile tukio liliweza kuharibu hata kile kikao, ile presi, pamoja na kuweza kuharibu vifaa vya baadhi ya waandishi wa habari. Vifaa viliharibika ambavyo vilikuwa na thamani zaidi ya hata pesa ambayo walikuwa wakipewa. Irene Uwoya kuona vile kupitia mitandao ya kijamii, baadhi ya watu walilichukulia lile swala in negative way, ambapo kila mtu alilichukulia yeye anavyouona. Kwa hiyo Irene Uwoya baada ya kuona vile aliamua kuposti picha katika mtandao wa kijamii wa Instagram na kuweza kuomba radhi waandishi wa habari pamoja na wanajamii kwa ujumla. Kupitia ukurasa wake wa Instagram jana, Irene Uwoya aliandika ujumbe unaosomeka hivi: Ndugu zangu waandishi wa habari, leo katika press conference ya Swahili Inflix na ndugu zetu waandishi wa habari, niliamua kutoa fedha kwa staili ya kutunza. Baadhi yenu mlikwazika kwa kitendo hicho, na waomba radhi sana, sikuwa na nia mbaya juu yenu. Binafsi nawapenda waandishi wa habari, kwani nyie ni watu muhimu sana katika jamii.
Sikufanya hivyo kwa lengo la kuwadhalilisha kama ilivyotafsiriwa. Kama binadamu, moyo wangu ulijawa na upendo na furaha iliyopitiliza. Ndipo niliona niweze kushiriki nanyi furaha hiyo kwa aina ile ya kuwatunza pesa, sababu mara nyingi mmekuwa watu muhimu katika kazi na mambo yote yanayohusu sanaa yetu na jamii kwa ujumla. Baadhi ya waandishi ambao kwa bahati mbaya waliharibu vifaa vyao wakati wa kutoa shukrani yangu hiyo pesa, naomba mniwie radhi na mnisamehe sana na poleni sana kwa changamoto. Pia kuhusu ndugu zangu waandishi kuwaomba kuvaa suti ile, nilikuwa na maana nzuri ya kwamba katika utanashati wenu wa kila siku sisi tulipendelea siku ya tarehe 31 Agosti katika show yetu itakayoandaliwa na Swahili in Felix itakayokuja kuleta mapinduzi makubwa na ukuaji mkubwa zaidi wa filamu zetu za hapa nyumbani. Tunatamani kuona wote mkiwa katika uniform ambayo itawatambulisha vyema kimavazi, ambavyo kwa wazo letu tuliweka suti na kiukweli mtapendeza sana na zaidi ya kawaida tulivyoona. Nawapenda sana maana hakuna mimi bila nyie. Nathamini na kuwashukuru sana sana, na zaidi naomba radhi kwa yoyote aliyekwazika kwa namna moja au tofauti. Asanteni sana bana. Nimeamua kukupa muktasari, lakini habari kamili ambayo imenifanya mimi niwe hapa kukuelezea habari hiyo ni kuhusiana na kiongozi wa Simba, ofisa habari Haji Sunday Manara. Kupitia tukio hilo, basi yeye na yeye aliguswa na kuamua kuposti picha ambayo yupo yeye pamoja na mlimbwende huyo Irene Uwoya katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliposti picha hiyo na kuandika ujumbe uliosomeka hivi: rafiki yako akikosea unahisi vibaya sana, unaona huruma, na hasa kama unahisi dhamira yake haikulenga huko kunakozungumzwa. Irene Uwoya ni mdogo wangu na rafiki yangu, amewakosea waandishi na amewaomba radhi, na mimi nikiwa sehemu yenu namuombea radhi ndugu yangu. Ni mtu mwema, ni mtu mkarimu na mcheshi, na huku kukosea kumeumbwa. Kwa dhati kabisa nasema sorry kwa yote mlioguswa. Binadamu wote kuna muda hufanya makosa na hukoseana sisi kwa sisi, na hata Mungu tunamkosea pia, yeye huwa mwepesi kutusamehe. Basi ndugu zangu wanahabari, hususani wadogo zangu mliokuwepo pale Hayati, nawaomba tena na tena samahani kama alivyowaomba mwenyewe Irene Uwoya. Na soon Irene nenda katika public itisha presi, na kasema tena samahani, poleni. Baada ya posti ile, Irene Uwoya alipost na yeye aliweza kucomment katika posti hiyo ya Haji Sunday Manara na kusema hivi: asante kaka, nimeelewa. Kisha Haji Manara akamjibu great. Bana, hicho ndicho kilichotokea siku ya jana. Tukio hilo limeweza kuleta hisia tofauti kwa jamii, kila mtu amelichukulia jinsi yeye alivyoliona, lakini kwa ukarimu aliokuwa nao Irene Uwoya ameweza kuomba radhi na ameshauriwa na Haji Manara kuweza kuitisha tena presi na kuomba radhi yeye kama yeye, ambapo nadhani litakuwa pia ni tukio la ukarimu zaidi ya alichokifanya, kwani sio wote wameona kupitia ukurasa huo wa Instagram. Asante sana kwa muda wako. Na je, wewe kama uliweza kushuhudia tukio hilo, hebu dondosha maoni yako hapo chini uniambie unahisi Irene Uwoya alikuwa sahihi ama hakuwa sahihi, na kama hakuwa sahihi, je, alivyoomba msamaha ametumia ukarimu ama hajatumia ukarimu? Dropisha comment na mimi nitapita nayo live kabisa kupitia hapa hapa Dream Online TV. Naitwa Rehema Kavishe niliyekuletea story hii. Nikwambie tu kwa heri.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.